Tuelekee kwingineko ambapo mamia ya wakaazi wa kaunti ya Nandi wameanza safari hadi uwanja wa Kasarani hapa Nairobi kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwa rais mteule William Ruto. Wakazi hao waliojawa na furaha walirembesha magari yao kwa mimea unaofahamika kama sinendet, huku wakibeba matawi mengine kwenye magunia tayari kumvisha Ruto atakapokuwa anaapishwa. Mmea huu ni maarufu miongoni mwa Wakalenjin ambao wanasema ni ishara ya taji inayovishwa mshindi. Wakazi wengi katika eneo hili pia wakiwa na matumaini kuwa Ruto atafanya kazi nzuri katika kupunguza gharama ya maisha nchini.
Niko na furaha siku ya leo, siku ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwakani, nikielekea Nairobi kushuhudia kuapishwa kwa Daktari William Kipchirchir Samoei Ruto kuwa rais rasmi wa Jamhuri ya Kenya. Ni furaha tele tukiwa na rais mcha Mungu ambaye anaona mbele na anataka kupeleka nchi yetu mbele kimaendeleo.
Sisi kama Wakalenjin tunatumia sinendet kwa ishara ya kuonyesha ule anayefaa, anayepewa, amefaa ama ametoshea kuongoza. Hakuna, ama akona ile yani it has that courage to lead, and the significance of this thing is like the way you are seeing the queen or the current king of England.
Sasa sisi ni madriver na tumesimama hivi na tunaelekea sehemu za Nairobi, na tunaomba security yeyote akiona gari yote iko na senendet hiyo hiyo wairuhusu ipite, kwa sababu ni culture, ni kitamaduni, huwa haisimamishwi. Na tunaomba kwamba pia madereva wote ambao tutakuwa tukielekea kule, tunaomba tukue uangalifu barabarani.
We want to welcome the idea that was propagated by the fifth president of the Republic of Kenya that kesho atakapoachilia Biblia ya kwamba kazi, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya mbolea inashukishwa chini. Hiyo ndio jambo ambalo tunafurahia kama wakazi wa Nandi, tunapoona ya kwamba Nandi ni eneo ni ya wakulima wengi, ni watu wanategemea ukulima.